Leo somo la leo lina kichwa kinachosema afya ya akili katika pambano kuu. Afya ya akili katika pambano kuu. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru sana muda na masaa haya. Njoo utufundishe somo hili katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukawa tu umekaa, unaweza tu umekaa, tunaendelea ili usiwe unazunguka zunguka. Somo la leo linapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 12. Katika somo hili linalosema afya ya akili na pambano kuu. Afya ya akili katika pambano kuu linapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 9. Anasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapo ndipo penye subira takatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Fungu hili linatoa onyo juu ya wale wote ambao wataacha ibada ya Mungu ya kweli na kufuata ibada ya uongo. Kuna vitu viwili hapa vinaongelewa katika fungu hili. Kitu cha kwanza ni kuwekewa chapa ya mnyama au ni kupokea chapa ya mnyama katika kipaji cha uso. Lakini jambo la pili, kuna kupokea chapa ya mnyama katika mkono wako wa kuume. Maana yake ni nini? Shetani anajua kwamba katika maeneo ambayo akiyagusa atafanikisha kupenyeza ajenda yake ya kuabudiwa ni kwenye akili. Na ndio maana somo likasema kwamba afya ya akili katika pambano kuu. Afya ya akili inapoharibika, ibada nzima inafanyeje? Inaharibika. Hata wewe ni shahidi. Kitabu cha Child Guidance sehemu moja, Mama White anasema kwamba akili ndio inafanya namna gani? Inayoabudu. Mvurugiko wa afya ya akili ni mvurugiko wa ibada. Mtu ambaye hana akili timamu hawezi kuabudu vizuri kwa sababu afya yake haiko vizuri. Na kama nakumbuka kipindi ambapo Shadrach, Meshach na Abednego na wakina Danieli wamepelekwa utumwani Babeli, ili awaweze, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba anaharibu afya ya akili. Hata vile vyakula vya mfalme ambavyo vilikuwa vinaandaliwa vilikuwa vimelenga kuharibu afya ya akili ya kina Danieli. Na kwa sababu Danieli alikuwa anajua sayansi hiyo, akaona kwamba haiwezekani kujinajisi na vyakula vya mfalme, kwa sababu akifanya hivyo akili yake itadumazwa na hivyo itakuwa ni rahisi akili kutekwa kwenye ibada ya sanamu. Sio hivyo tu, hata kipindi kile ambapo mfalme Nebukadneza anasimamisha sanamu ile ambayo ilikuwa na upana na urefu wa dhiraa 60, ile sanamu katika uwanda wa Dura. Kitu ambacho mfalme Nebukadneza alikifanya ni kuvuruga kwanza akili, Ili ya kwamba akili iwe tayari kupokea komandi ya kuabudu sanamu. Na hiyo ndiyo mbinu ambayo anaitumia shetani katika nyakati hizi za mwisho, ili kuhakikisha kwamba afya za watu zinavurugika, afya ya akili inavurugika, ili kusambaratisha ile reasoning capacity, kuharibu ule uwezo wa kupambanua mambo ya kiroho, ili ya kwamba akili au iwe tayari kutekwa na shetani katika kumsujudia mnyama. Na kuna vitu vingi vinafanyika hivi leo, shetani anavianzisha hivi leo, ambavyo wanadamu tunaviishi na kuvitumia, ambavyo kimsingi taratibu taratibu, lakini kwa uhakika vinaathiri afya yetu ya akili, na matokeo yake sasa afya ya akili inaharibika, na siku ambapo ibada inaanzishwa, ibada ya uongo ya kumtukuza mnyama badala ya Mungu, ndipo sasa akili kwa sababu imeshadhoofishwa na imepoteza uwezo wa kupambanua mambo ya kiroho, watu wataona ni jambo la kawaida na hawatashituka. Kwa nini? Kwa sababu akili zao tayari zimeshatekwa. Na ndio maana katika kitabu hiki ambacho tumekisoma cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 anasema kwamba mhuri wa Mungu unawekwa kwa wanadamu kwa njia mbili, katika kipaji cha uso na katika mkono, ikiwa maanisha kwamba katika kipaji cha uso, hapa kwenye uso ndipo mahali ambapo kuna ubongo wa kufanya maamuzi, ni mahali kwenye frontal cortex, ni sehemu ambapo inahusika na kufanya maamuzi. Yanaweza kuwa ni maamuzi sahihi au yasiwe ni maamuzi sahihi. Na hii area hii shetani anajua kwamba akiishambulia tu kuna uwezekano wa wewe kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Na kwa nini shetani anaishambulia afya ya akili? Shetani anaishambulia afya ya akili ili akili ilainike, iwe nyepesi kupokea komandi ya kumwabudu yeye. Na kumbuka kwamba shetani yeye pale anapotumia udanganyifu na ule udanganyifu ukaonekana kugonga mwamba, anatumia nguvu. Na nguvu anapoitumia kuna vitu viwili. Anaweza kutumia nguvu kupitia shinikizo la kiuchumi kama vile siku za mwisho itatokea. Anaweza kutumia nguvu ya tishio la kifo kwamba wale sio maabudu mnyama wauawe, kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia pale mstari wa 16 na kuendelea, ukisoma pale kwamba wale ambao hawatakuwa wamepokea chapa ya mnyama watapewa uawe. Lakini pia aina nyingine ya komandi ya kushurutisha ambayo shetani anaitumia ni kuharibu akili, ili ya kwamba atakapo ikomandi iwe tayari kupokea madai yake. Na ndio maana wakina Danieli walipokuwa kule utumwani Babeli walipolitambua hilo. Sasa sikia, kwa nini Biblia inasema tuwe na kiasi katika ulaji wetu? Kwa nini Biblia inasema tuwe na kiasi? Sikia nikwambie, ulaji wetu sisi wanadamu una mchango mkubwa wa kuharibu afya ya akili. Na ndio maana katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Paulo anawaandikia Wakorintho akisema hivi ya kwamba mnywapo, mlapo na mfanyapo neno lolote, fanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Hili fungu huenda tusilielewe. Hapo kuna somo la afya hapo. Na anaposema kwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hatutaki kulinajisi hekalu. Hilo fungu pia hatulielewi. Maana yake ni kwamba sisi ni makao ya nani? Ya Mungu. Ikiwa inamaanisha kwamba tunaposema kwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni pamoja na akili pia. Afya ya akili, na ngoja nikwambie, niongee statement hii hapa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya utendaji wa akili zetu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Halo. Kwa ujumla wake naweza nikasema kwamba kuna uhusiano uliopo kati ya afya na mambo ya kiroho. Afya ikiharibika, Hata mambo ya kiroho pia yamefanya namna gani? Yameharibika. Afya ya akili, hasa afya ya akili ndio vita vikubwa tulivyo navyo. Afya ya akili, nimesema hivi, vyakula ambavyo tunakula vina mchango mkubwa wa kuharibu akili. Siku moja nilipokuwa nafundisha hapa, nilifundisha juu ya unywaji wa baadhi ya vitu ambavyo ni hatari kwa afya yetu. Nilipotaja soda, alo, alo, nilipotaja unywaji wa soda ni hatari kwa afya, na nikatoa na dondoo na utafiti mbalimbali. Kuna kipindi tulifundisha somo la afya hapa, lakini watu hawakuelewa. Watu wengine wanadhani ya kwamba tukiwa tunafundisha masomo kama haya kuhusu vinywaji, watu wanaanza kusema kwamba huyu ni mwana matengenezo. Utaishia tu kusema kwamba ni mwana matengenezo, huku unaharibu afya yako. Kwenye soda kuna phosphoric acid ndani yake, kuna kemikali nyingi, kuna sukari nyingi ndani yake ambayo ni hatari kwa afya, ambapo utafiti unaonyesha kwamba visukari vingi duniani, asilimia ya visukari vingi duniani vimeongezeka kwa kiwango kikubwa kutokana na unywaji wa soda. Ndio takwimu ina. Zipo fakta mbalimbali ambazo zimepelekea kuongezeka kwa visukari duniani. Fakta kubwa ambayo imezitawala fakta nyingine zote ni unywaji wa soda. Alo, ukinywa soda inaharibu akili, lakini pia soda ina uwezo wa kusababisha kansa. Nilitoa ushuhuda fulani wa mama mmoja ambaye alikuwa ni mnywaji wa soda, anapenda kunywa soda, na mpaka ishafika hatua anachukua soda anachanganya na pemba, anakoga kwa pamoja, anakunywa. Mwanamke huyo ni mwanamke, na alikuwa anaona ni vitamu kabisa, yani ukimwambia acha ni kana kwamba unashtua gia ya kumwongezea kuendelea kufanya hivyo. Sasa siku moja hali ikabadilika kwenye afya yake, tumbo linakuwa linanyonga linanyonga linanyonga. Hiyo hali akaichukulia kawaida, akaipuuzia. Alipoenda kwenye vipimo akakuta ana intestinal cancer, kansa ya utumbo, na ndani kuna uvimbe, na ikamlazimu ili afanyiwe operation atoe milioni 5 ndio afanyiwe operation. Kwa nini? Kwa sababu hapa, kama nilivyoambia, soda kuna phosphoric acid. Hivi nikisema acid tunaelewana? Acid. Nadhani kwa wale ambao waliosoma chemistry unajua acid ilivyo. Kuna concentrated acid pamoja na diluted acid. Ukichukua ile concentrated acid ile ambayo kabisa unakuta inafuka moshi. Nani ambaye ashakuona maji ya betri? Asilimia kwa tumeshaona maji ya betri. Na ni mabetri yaliyo mengi yatumia hydrochloric acid, japo kwa kuna baadhi ya mengine yatumia sulfuric acid. Maji ya betri unakuta nafuka moshi, na ukachukua ukamwaga kwenye chombo cha chuma, utakuta mpaka kile chombo kimegeuka kimekuwa cheusi, ni kana kwamba kichukuliwa kikapashwa kwenye moto afu kigeuka rangi ikawa cheusi. Nimesha kujaribu. Umeme ulipokuwa umekata na betri napo limeishiwa maji, tulikuwa tunahamisha nani, umeme umekata alternative nyingine, kumbe nani betri imeishiwa maji, tulikuwa tunabadilisha, tunanunua maji dukani mapya kwa kwenye betri, nani unaweka kwenye chombo hivi, unaona nani inafuka moshi hivi. Sasa kinachofanyika hapo kwenye hicho chombo, ukinywa soda humo ndani tumboni, ndio shughuli inayofanyika. Mtu mmoja alifanya utafiti, akachukua soda ya Coca akaweka msumari ndani yake. Baada ya wiki 2 alikuta ule msumari umesagika, na ndio kinachofanyika ndani ya mwili wako unapokunywa hiyo soda. Na sio tu kwamba kwenye soda kuna phosphoric acid, Kuna viinilishe vingine ambavyo vimo vinakimbia kuharibu akili. Kwa hiyo kila kunapokuja, kutokana na unywaji wetu, akili yetu inadhoofika, afya yetu kwa ujumla inaharibika, na mwisho wa siku eti utegemee siku alama ya mnyama itakapotangazwa eti usimame upande wa Mungu. Na kuhakikishia kadri afya yako ya akili inavyoharibika ndipo uwezo wako wa ule umaridadi wa kumwabudu Mungu unapopungua. Na ndio maana shetani anafanya juu chini ili kuishambulia afya ya akili kwa ajili ya kupitisha ajenda yake ibada. Somo linasema afya ya akili katika pambano kuu. Shetani anaishambulia afya ya akili ili kuhakikisha kwamba anairespondi kwenye ibada. Jambo lingine ambalo shetani anaitumia kwenye elimu, ameanzisha hii artificial intelligence. Watu wanapoona artificial intelligence kwenye kompyuta au kwenye simu zetu hizi, na sasa hivi wametuletea o sijui o nini ini ask, unaandika hapo, unaandika chochote pale, unaweka, inakurahisishia. Yaani maana yake artificial intelligence inakurahisishia wewe kufikiri. Halo, inakurahisishia kufikiri. Baadaye ukae ufikirie hiki inakueje, hiki kinaendeje, hiki kina, unakimbia kwenye simu unaandika what is physics, unaandika physics inakuja pale. Yaani wewe mwendo wako tu ni kuchukua tu kalamu na kuanza kuandika basi. Yaani hapo ubongo hujaushughulisha tu, umesearch tu ukaishia kufikiri. Na kadri unavyoendelea hivyo ndipo ubongo wako unaendelea kudumaa kudumaa, na mwisho wa siku unakuwa very weak. Reasoning capacity inafifia, na mwisho wa siku hata kama ukiambiwa kwamba uabudu hiki uache hiki, kwa sababu akili yako imedhoofika katika kupambanua mambo ya kiroho, tayari unashtukia umeenda upande wa shetani. Afya ya akili na pambano kuu ndio somo la leo. Tumeona kwamba ili shetani aweze kufanikisha ajenda yake ya ibada katika siku hizi za mwisho ni kuhakikisha kwamba afya yetu ya akili anaishambulia. Nilipokuwa nafuatilia ajenda za shetani kuhusiana na masuala ya kiafya, nilikuwa nafuatilia mpaka nikashangaa ajenda za shetani kwenye afya, na nadhani ni ajenda mojawapo ambao zipo katika zile ajenda 17 za shirika la Umoja wa Mataifa. Nilipokuwa nafuatilia hiyo ajenda inayogusa afya, nikasoma vitabu nikagundua kwamba kuna baadhi ya vitu shetani ataviingiza kwenye afya ambayo atavitumia kama mtego wa kuharibu akili, ili kwamba siku ya ibada itakapotangaza ni Jumapili, watu wawe tayari kurespondi. Anafanya juu chini kuharibu akili zetu. Nilikuwa nafuatilia nini maana ya chanjo, kwa nini chanjo kwa Kiingereza inaitwa vaccine. Neno vaccine ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kilatini vacca, na vacca maana yake ni ng'ombe. Na nilipofuatilia nikagundua kwamba kwenye chanjo hizi ambazo tunazitumia hospitalini wanataka waanzishe mfumo unapokuwa wanatengeneza chanjo kule, wataalamu wanapokuwa wanatengeneza chanjo wanakuwa wanachanganya na damu ya ng'ombe, ili ya kwamba utakapodungwa wewe mahospitali, utakapoenda unakodungwa, ile sindano itakapokuwa inaingia kufanya kazi mwilini iende kuharibu sehemu ya kufikiri. Na hata wewe ni shahidi kwa wale wafugaji, ukiwa unakunywa damu mbichi ya ng'ombe, hii nilidhani ni uongo kwamba nisikia story watu wanasema kwamba mtu akiwa anakula nyama mbichi anakunywa damu ya ng'ombe akili zake zinafanana ng'ombe. Halo, hiyo nilikuwa naona kama vile ni hadithi za kutunga, lakini nilipofuatilia kwa baadhi ya makabila ambayo yanaaminika kwa ukali ni kwa sababu ya matumizi ya nyama mbichi pamoja na wengine wanakunywa mpaka damu za nani za wanyama, hivyo akili yao Inavurugika, inavurugika, inavurugika. Kwa mwisho wa siku ile reasoning capacity, vile vinilishe vyo kwenye ng'ombe, zile bakteria zao kwenye ng'ombe na damu ya ng'ombe ikishaenda kuchanganyikana na damu yako wewe ndani ya ubongo wako, inaathiri sehemu kubwa ya utendaji wa ubongo. Kwa ndio maana ili kabila hii inaongoza kwa ukali, ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kwa sababu wamegundua hilo, shetani anataka tumie hapo kwenye kupitia chanjo hizi ambazo tunadungwa ili ya kwamba kuna nini kuharibu akili, ili reasoning capacity iweze kupungua, ili ajenda ya kuabudu siku ya Jumapili itakapotangazwa akili zetu zidumazwe chini. Na ndio maana kuambia kwamba vyakula tunavyokula vina athiri afya yetu ya akili, ambayo ndio shetani hataki watu yajue. Na ndio maana fundisho la afya ndani ya kanisa letu ni katika misingi ile, kwenye ule msingi unaosema ni mwenendo wa Kikristo bila shaka. Ndio kuna kipengele cha afya. Kama sijaji kwenye mwenendo wa Kikristo pale kuna afya hapo, kuna mtindo wa maisha, kuna namna ya kuishi, mazoezi nini. So kwenye ule msingi wa kitabu cha Nabii Amina wa Sabato na kile kitabu cha ubatizo kile, ukisoma pale utakutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu hili ni fundisho, shetani analichukia ili kuharibu afya ya akili, ili ya kwamba atakapotangaza ajenda yake ya kuabudu tuweze kumchagua yeye kirahisi sana. Kwenye nilikuwa nafuatilia siri iliyoko nyuma ya pazia kwenye chanjo ya corona.